Help! Help! Help me! Help!
Mama mjamzito anakimbia mauaji nchini kwao kuja kuishia kujifungua katikati ya bahari. Niko na Maya ni mtu na mkewe ambao wanaamua kutoroka nchi yao ya Spain kwa ajili ya kutafuta mahali salama kwao na mtoto wao ambaye bado hajazaliwa. Maya ana mimba kubwa na amebakiza muda mchache sana kuleta kiumbe kingine duniani. Nchi yao pamoja na nchi zingine ulimwenguni zimekumbwa na anguko kubwa la kiuchumi ambalo linapelekea ukata mkubwa. Hamna chakula, hamna huduma za afya. Maji na umeme ni tabu na hata huduma zinginezo zimekuwa bahati nasibu ya kuku kudonoa funza. Maisha yamekuwa magumu kupita kiasi. Kila mtu anatamani hata kidogo alichoshika mwenzie mkononi. Nchi imegeuka kichwa chini miguu juu. Hali inapelekea utawala uliopo madarakani, utawala wa kidikteta na wa kihuni, kuja na suluhisho la kutisha ili kuweka mambo katika mkono wake, suluhisho la kumwaga damu. Serikali inaazimia kupunguza idadi kubwa ya watu ili kukabiliana na uhaba wa rasilimali zilizopo. Hivyo basi, wazee, watoto, walemavu na wanawake wajawazito wanauawa ili alina msalia mtume. Niko na Maya washampoteza mtoto wao wa kwanza kwenye zoezi hili. Maya ambaye ni mama anaumia kila anapomkumbuka mwanaye na bado hajaisamehe nafsi yake kwa kumpoteza mtoto wake mpendwa. Kumpoteza tena huyu mwingine hayuko tayari. Sasa mpango ni upi? Niko anasuka mkakati wa kutorokea nchi ya Ireland kwa kutumia meli ya mizigo. Nchi ya Ireland ni moja ya nchi chache zilizoweza kukabiliana na mgogoro wa kiuchumi na bado serikali yake ya kidemokrasia iko imara. Wanaamini huko ni paradiso, wakifika tu basi shida zao zitakuwa zimekoma. Lakini hawako peke yao. Watu wengi wanapanga kutoroka nchi hii isiyokalika na kutafuta malisho upande mwingine wa dunia. Lakini zoezi hili linajawa na milima mikubwa na mabonde makali. Wanajeshi wametapakaa karibia kila kona, na punde watakapokubaini basi uhai wako ni mali yao. Wanaranda huku na kule wakiwa wamebebelea bunduki zilizotumwa damu. Niko na mkewe kwa kutumia njia za panya wanafanikiwa kupata nafasi kwenye moja ya kontena ambalo linasafirishwa kuelekea bandarini. Wanalipia pesa yote walioitunza, lakini bado haitoshi. Inabidi waongezee pete yao ya ndoa ili waweze kupata nafasi hiyo adimu. Wanaswekwa kwenye kontena ambalo ndani ni kiza na wamejaa watu wengine ambao nao wanatoroka. Mara kidogo gari ambalo lilikuwa limewabeba linasimama. Wale maharamia waliokuwa wamewapakiza humo ndani wanaamrisha watu wapungue ndani ya kontena hiyo wahamie kwenye kontena nyingine. Miongoni mwa watu wanaohamishwa, Bwana Niko na yeye pia yupo. Anajaribu kusema kuwa yuko na mkewe, lakini hamna anayejali. Anapigwa na kitako cha bunduki na kutupiwa nje ya kontena kama kifurushi cha pumba. Kontena linafungwa huku Maya akiwa amini kama ndo tayari ameshatenganishwa na mumewe. Anatazama na kumuona mumewe anaingia kwenye kontena la kijani lililoandikwa maandishi makubwa meupe, namba 107. Analia kwa uchungu, anapiga simu. Niko anamtia moyo watakuwa pamoja mbele ya safari, na anamshauri asitumie simu ili kutunza chaji kwa muda mrefu. Baadaye Maya akiwa ndani ya kontena kupitia tundu dogo anapata kutazama yale ambayo yalikuwa yakiendelea huko nje ambapo alikuwa akikatiza. Mambo ni balaa, hali si hali. Muda si mrefu gari linasimama tena. Mara hii wamefika sehemu ya ukaguzi ambapo kuna wanajeshi wanaokagua mizigo kabla ya kupewa ruhusa ya kuvuka kwenda bandarini. Mkuu wa kitengo anapewa nyaraka za mizigo, anapitisha macho na kukagua, lakini anahisi kuna jambo la zaidi kwenye kontena. Watu wote wametulia tuli, hata pumzi mnaemea chini kwa chini ili msije mkasikika huko nje. Bwana mkaguzi anaingia ndani ya kontena, anatazama, haoni mtu hata mmoja. Kontena liko kimya kama kisima cha porini, lakini kuna kitu hakipo sawa hapa, naye anagundua hilo. Ukubwa wa kontena kwa huko nje si sawa na ukubwa wake kwa humu ndani. Hili kontena lina partition, na huo upande wa pili kuna watu humu wamejibana, wameziba midomo yao, mioyo inaenda mbio, maisha yako rehani mbele ya midomo ya risasi.
Bwana mkaguzi anaamuru risasi zimwagike kuua kila mtu ambaye yuko ndani ya kontena. Na kweli inashushwa mvua ya vyuma, si kwa watoto wala watu wazima. Hamna anayesalia hai isipokuwa Maya pekee. Yeye alijificha juu ya maboksi yaliyomo ndani ya kontena. Wakati wengine wanapiga makelele ya kukutana uso kwa uso na kifo, yeye anajibana akitulia kadri anavyoweza. Anatetemeka kwa hofu kubwa. Wanajeshi wanamaliza kazi yao na miili inatolewa, kisha safari inaendelea. Kontena lile ambalo lilikuwa na lundo la watu sasa limebaki na mtu mmoja pekee na mabaki ya damu. Maya anajaribu kumpigia simu Niko ambaye yuko kwenye kontena jingine ili amwambie ajifiche, kwani kuna kuuawa eneo la ukaguzi, lakini zoezi lake halifanikiwi. Anahofia mumewe anaweza kuuawa. Analia kwa kwikwi. Kontena linafika bandarini na linapachikwa kwenye meli kubwa kwa ajili ya kuanza safari ya bahari. Safari ya kukata mawimbi kuitafuta sehemu salama huko ng'ambo. Safari ya matumaini. Kuiacha ardhi ya Spain ni ushindi mkubwa kwa Maya na mwanaye ambaye yuko tumboni. Lakini kabla hajafika kwenye nchi ya ahadi, analetewa tena mtihani mezani. Baada ya chombo kusonga ndani ya bahari, mwendo na mwendo, inatokea dhoruba kali kama ile hadithi ya mua ambao ulizamisha meli. Bahari inachafuka na mawimbi makubwa yanachapa chombo bila huruma. Meli inayumba kwenda huku na kule. Maya anapiga kelele kuomba msaada kwamba niko humu ndani, niko humu ndani, nifungulieni. Anasukumwa huku na kule ndani ya kontena. Bahati mtu anamsikia na anataka kumsaidia, lakini kabla hajafanya chochote, wimbi linapiga ubavu wa meli. Meli inalala kwa upande na kumwagia makontena kadhaa baharini. Moja ya kontena ambalo limetumbukia ni lile la Maya. Anajibamiza kwenye kuta ya kontena na kupoteza fahamu. Anapokuja kuamka, anachungulia nje kupitia tundu na amini anachokiona. Yupo katikati ya bahari, ni maji marefu ndio yamemzunguka. Safari yake ya kwenda Ireland imeishia hapa kwenye maji ya chumvi. Taratibu maji yanaingia ndani ya kontena kupitia matundu ya risasi. Je, mara hii atakiepuka kifo? Punde kidogo Maya anasikia sauti za watu wakipiga mayowe kali huko nje. Anatazama kwenye tundu upande mwingine wa kontena. Anaona kontena jingine likiwa linazama maji. Kontena hili rangi yake ni kijani na lina namba 107. Upesi analikumbuka kontena hili. Ni lile ambalo mume wake alilipanda baada ya kutenganishwa. Anajaribu kumpigia simu lakini hampati hewani. Na mbele ya macho yake kontena hilo linazama na watu wake. Anafanya jitihada za kuziba kontena lilomo kwa kuweka tepo kwenye matundu ili na yeye asije kukumbwa na madhila ya wenzake. Anaangalia vitu vilivyomo ndani ya maboksi yaliyopakiwa kwenye kontena kama vinaweza kumfaa kwa chochote katika hali yake. Baada ya siku mbili baharini, maji yanaongezeka taratibu ndani ya kontena. Niko anampigia simu, anafurahi sana kusikia sauti ya mumewe ambaye alikuwa anadhania amekufa. Kumbe Niko alihamishwa kwenye lile kontena la kijani na anamwahidi Maya kuwa anakuja kumsaidia. Usiku huo Maya anashikwa na uchungu wa mimba, anajifungua mtoto wa kike akijifanyia uuguzi wote yeye mwenyewe. Anamuita mtoto wake Noah, yaani mpambanaji mdogo. Anajiondoa kondo la uzazi na analitunza kwenye moja ya kontena ya plastiki ambalo amelipata kwenye boksi. Anajaribu kumnyonyesha mtoto lakini maziwa hayataki. Sasa mtoto analia sana. Maji pia yanaongezeka ndani ya kontena na hana chakula wala maji ya kunywa kutosheleza mahitaji yake. Ukizingatia hajui msaada ataupata lini. Mwili wake unadhoofika, anatembea kwa tabu, hata nguvu za kumbeba mtoto zinapungua. Muda mwingine anapata hasira kusikia mtoto analia, lakini hana cha kufanya. Maziwa yamekauka. Hali inavyozidi kuwa mbaya, anakumbana na ile kontena aliyohifadhi kondo la uzazi. Analitazama mara mbili, hana namna. Anaamua kula kondo hilo kwa kujipunguzia njaa. Baadaye maziwa yanatoka na angalau sasa anampoza mtoto kwa chakula. Baada ya masiku kadhaa, mumewe Bwana Niko anampigia simu akiwa anakohoa na kuongea kwa tabu. Anamweleza Maya kwamba hatoweza kufika kumsaidia, kwani jeraha la risasi alilonalo limemzidia na sasa linaelekea kuchukua maisha yake. Hivyo anamsihi Maya apambane kwa ajili yake na mtoto, yeye atakuwa nao kiroho. Kwa hiyo Maya anapata kujua hamna msaada wowote ambao unakuja kwa ajili yake. Kontena linajaa maji na muda si mrefu linazama kabisa. Anatengeneza kiota kidogo kwa malighafi ambazo anaziokoteza kwenye kontena, kisha anamweka mwanaye humo na kutoka naye nje kupitia tundu ambalo amelitengeneza na mashine. Kontena linazama na wao wanabakia wakielea baharini.
Maya amejishikiza kwenye kiota kilichombeba mtoto huku kiwiliwili chote kipo kwenye maji. Wanakaa wakisubiri pengine wanaweza kupata muujiza, lakini atang'ang'ania hivyo kwa muda gani? Hatimaye baada ya muda, bwana mmoja na binti yake wakiwa kwenye boti yao wanaona kiota hiki cha mtoto kikiwa kinaelea baharini. Wanafanikiwa kumwokoa mtoto, lakini hawaoni familia yake iko wapi. Mtoto yuko peke yake. Kidogo wanagundua kuna kamba imefungiwa kwenye kiota hicho. Wanajaribu kuivuta na punde wanaona mkono wa mtu, na mara mwili mzima wa Maya kutoka kwenye maji. Mwili huo ni kama mfu. Wanajaribu kuukamua maji kifuani kwa nguvu zao zote. Baada ya zoezi zito, Maya anavuta fundo la pumzi na kurejea kwenye uhai wake. Anakabidhiwa mwanaye na vita anakuwa ameishinda. Na huu ndio mwisho wa bwana hili ambalo linaitwa Nowhere.